Hali ya taharuki imetanda mpakani Busia katika forodha baada ya trela moja la kubeba mizigo kudaiwa kuingia nchini kutoka Uganda pasi na kufuata utaratibu na kukosa stakabadhi muhimu. Baadhi ya mawakala chini ya uongozi wa Joseph Ouma, Peter Ojera na Elijah Ogendo wamedai kwamba trela lenye usajili wa nambari KCG 151R liliingizwa nchini usiku na kuibua wasiwasi kuhusu shehena. Mawakala hao wameapa kutoruhusu trela kuondoka forodhani Busia bila kufunguliwa na kubaini shehena iliyobebwa.
Gari tumeenda mpaka kwa mkubwa wa customs, amekataa kutupatia what we call a scanning report. Mahali gari ilipita kwa scanner, report yake iko wapi? Hatujapewa. Number 2, hatujapewa document ambayo gari ilitoka nayo Uganda ikiingia Kenya, ambayo ni lazima ndio utengeneze document ya Kenya. Number 3, hatujaona document ya Kenya na gari imesimamishwa kwa geti ya mwisho kama inatoka inaenda nje ya Kenya, inaingia ndani ya Kenya.
Anaingiza saa 8 usiku. Hakuna verification saa za usiku. Mbona gari inaingia kutoka Uganda inapita masaa za verification? Verification zinamalizwa saa 12 jioni.
Hatutakubali hii gari kuondoka hapa Customs Yard. Ni lazima, na tunarudia, ni lazima hiyo gari ifunguliwe, wananchi tuhakikishe hii gari imebeba nini.
Kauli hiyo imeungwa mkono na mbunge wa Budalangi Raphael Wanjala ambaye amesema kwamba kulingana na hali iliyoko nchini, shehena katika trela inastahili ijulikane.
Na hata kuna zingine tunaambiwa mbili zimepita tayari through panya routes. So hii moja ilikuwa inapita kama imebeba vitu hazieleweki na haina makaratasi yoyote. Uganda ililetwa na jeshi wa Uganda. Kenya imechukuliwa na askari wa Kenya ambaye amekimbia. Driver wake amedisappear. Hii lori, hii trailer haina seal. Haina seal yoyote hii trailer.
Mbunge wa Rarieda Otiende Amollo kupitia mtandao wa Twitter vilevile amedai kuwa GSU walipokezwa lori chini ya ulinzi mkali kutoka kwa maafisa wa usalama wa Uganda. Amollo sasa anataka vyombo vya usalama nchini viwajibike. David Kagina, K24 TV.